Bodi ya korosho nchini imesema itaendelea kutoa asilimia 7 ya ushuru wa mauzo ya korosho nje ya nchi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za utafiti wa korosho unaofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo ya Naliendele. Akifunga kongamano la kimataifa la wadau wa korosho kutoka nchi 22, makamu mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini Mudhihiri Mudhihiri amesema kiasi hicho ni sawa na shilingi bilioni 2 kitakachotolewa kila mwaka kwa ajili ya shughuli za utafiti wa zao la korosho.
Ili waweze kuendeleza utafiti, maana tunaamini kwa pesa za serikali peke yake si rahisi wakaweza kufanya utafiti unaotakiwa. Kwa hivyo currently tunawapa asilimia 7, karibu bilioni 2, lakini tunajua hazitoshi ukitilia maanani ugumu wa utafiti.
Naye mtafiti mkuu wa zao la korosho Profesa Peter Masawe amesema kongamano hilo limepitisha maazimio zaidi ya 12 ambayo yataboresha thamani ya zao la korosho hasa katika matumizi ya teknolojia ya kisasa katika uzalishaji.
Utoaji wa mbegu bora za korosho ambao umeifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuweza kutoa mbegu bora za korosho zinazostahimili ukame, zinazotoa mavuno mengi, na vile vile imekuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kuweza kutoa mbegu fupi ambazo bado hazijafikia kwenye wakulima ila ziko katika hatua ya mwisho.